Hali ya taharuki imetanda katika kijiji hiki cha Maburwa, eneo la Tigania Mashariki, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo na kusababisha kifo cha mtu mmoja kabla ya kuiba mifugo.
Walisukuma ng'ombe zote, kina mama na watoto, wakakuja kulala kwa hii shule ambayo inaitwa Maburwa Primary School. Hapo ndio watu wamekesha usiku mzima kwa hiyo baridi.
Ni hali iliyowafanya wakazi wa eneo hili kuandamana na kufunga barabara ya Meru kuelekea Maua katika makutano ya Muriri, wakitaka hatua mwafaka kuchukuliwa.
DC wa Tigania East Sub County alikuja akaanza kuandresi wananchi. Hapo ndio tumesikia kwamba hiyo mifugo ingine imeanza kuvamiwa na ishaenda. Kutoka hapo DC akatisha hiyo mkutano wake ghafla binivu, na pia wameingia msituni kuona kama wataweza rudisha hiyo mifugo.
Zaidi ya familia 100 zinasemekana kukimbilia usalama wao katika shule hii ya msingi ya Maburwa. Wakazi wanadai kuwa ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 60 waliibwa kutoka eneo hilo, hali ambayo imeghadhabisha mno wakazi. Aidha, baadhi wanadaiwa kutorokea kaunti jirani ya Isiolo.
Hata wale watoto wanatoka huko saa hii wamechanganyikiwa, hawawezi hata wakajua kama wataendelea na shule, hasa form 4. Form 4 saa hii pale ng'ombe ziko ni shule yao, na hata wameshindwa watafanya nini, kwa sababu ng'ombe wako alafu wanafunzi wako wote wamechanganyikiwa. Hata kufikia saa hii waasiriwa wale ng'ombe ambazo zimeenda kwa mzee Dhanara huko Kongo, mmoja wao ni mwalimu wa BOG, na hata yeye imebidi aende akaangalie vile ambavyo kutaendelea.
Kwa sasa mtu mmoja aliyejeruhiwa kwenye uvamizi sawia na huo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Isiolo Level 5. Diana Kendi, QTV.